Endelea na majadiliano, nimwite sasa Mheshimiwa Mwakyembe dakika 5, atafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa fursa na mimi kuchangia. Nianze kwa kumpongeza mtoa hoja Mheshimiwa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi kwa kuwasilisha mpango na makadirio ya bajeti ya wizara yake kwa umahiri mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaongelea masuala mawili mafupi tu ndani ya muda huu mdogo nilio nao ambao yamegusiwa na msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani Mheshimiwa Salome Makamba. Pengine nianze kwa upande huo vile vile kwa kumpongeza Mheshimiwa Makamba kwa kukiri mbele yetu kwamba nyuma ya mwanamke yote mwenye mafanikio yupo mwanaume. Na hii ni dhahiri kabisa kwamba ana familia yenye furaha katika nchi hii. Na mimi naomba nimkumbushe tu kwamba pale ambapo kuna familia yenye furaha, basi nyuma yake kuna serikali inayojali, na serikali hiyo ni ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, msemaji mkuu wa kambi ya mpinzani ametoa picha ukurasa wa 7 wa nchi yetu kuwa yenye ukandamizaji mkubwa, na amenukuu tafiti mbalimbali alisoma yeye. Mimi naomba tu nimkumbushe vile vile tafiti ambazo zimefanywa na vyombo vyenye heshima kubwa sana duniani. Taasisi inayoheshimika duniani upande wa Travel Advisory, Atlas and Boots, inatoa orodha ya usalama wa nchi duniani kila mwaka, inaitwa Global Peace Index. Inasema kwa mwaka 2018 nchi 100 zilikuwa na hali mbaya sana ya usalama. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitangaze hapa na niko tayari kuweka juu ya meza hapo kwamba Tanzania haiko kati ya nchi 100 hatari duniani. Nilizoziona humu kuna Syria, kuna Afghanistan, kuna Russia, kuna Pakistan, kuna Uturuki, kuna Israel, kuna Colombia na USA ni 43. Sisi kwenye 100 hatumo. USA yenyewe ambayo wengi wanadhani ni paradiso ya usalama ni 43. Sasa nchi zilizobaki salama zingine ziko kama 80. 103 ni Ufaransa, Vietnam 104, Uingereza 107, Qatar 108, Tanzania ya 113. Yani tuko juu ya hata hao. Sasa ndio shida kunukuu nukuu hivi vitu, basi nukuu vyote ili kupata picha comprehensive. Ukisoma worldpopulationreview.com inatoa orodha ya nchi 55 za kidikteta duniani. Tena 55 imefikia hapo mwisho. Tanzania sio mojawapo. Mheshimiwa, kwa hiyo ukitaka kuleta data hapa uwe comprehensive, jaribu kusoma nyingi uweze kupata picha kamili. Amedai vile vile kuwa kuna ukosefu wa uhuru wa vyombo vya habari Tanzania. Na anasema hii ndio dosari kubwa kweli kweli hapa nchini. Mimi nitaka tu ni wahoji wenzangu ambao wanakuja na hiyo hoja mara kwa mara. Wanaposimama hapa bungeni, hebu wanieleze, wanitolee mfano wa nchi moja tu yenye uhuru wa vyombo vya habari usio na mipaka. Nitafurahi sana. Pengine wanafikiri ni hao wakubwa. Sasa kama ni wakubwa hivi, kama wakubwa hawana mipaka, ni kitu gani kinawafanya mpaka leo huu mwaka wa 7 wanahangaika na Assange? Ni kitu gani kinawafanya mpaka leo wanahangaika na Snowden? Yote ni kwamba wamekiuka ule uhuru wa habari iliyopo. Naomba niwasisitizie Watanzania na waheshimiwa wabunge kupitia kwako Mheshimiwa Spika kwamba nchi zote zenye heshima duniani zimesaini mkataba wa Civil and Political Rights, ile convention ya mwaka 66 zote. Na hiyo convention inatoa uhuru kwa vyombo vya habari, lakini kwa sharti la kwamba usiingilie uhuru wa mtu mwingine na haki ya mtu mwingine, usihatarishe usalama wa nchi yako. Sasa kama unahatarisha usalama wa nchi yako, wewe utakaa kwenye nchi gani?
Kwa hiyo ndio maana nchi zote zinasema sisi tunafuata uhuru wa vyombo vya habari, na lakini tunazingatia hiyo International Covenant ya Civil and Political Rights. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kusema tu kwamba Tanzania tunapewa marks kubwa kwa sababu ya utayari wetu na vile vile kuwa champions wa kuanzisha vyombo vya ulinzi wa haki za binadamu. Nimefurahi sana leo msemaji mkuu, leo Chief Whip hapa ameelezea kuhusu mahakama zote za Afrika na za kimataifa ziko Arusha. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu nchi yetu ya track record ya human rights. Na sisi ndio tulikuwa waanzilishi wa hoja tuwe na East African Court of Justice hapa. Sisi ndio waanzilishi wa kuwa na hoja ya kuwa na mahakama ya Afrika. Na sio hivyo tu, mahakama ya Afrika tukawa moja nchi tano tu tuliokubali wananchi wetu watupeleke kwenye mahakama kama kuna ukiukaji wa haki za binadamu. Tano kati ya nchi zote za Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.